Tena kwa furaha kabisa ninataka nikukaribishe katika mfululizo wa mada zetu tunapokuwa tukiangalia asili ya dhambi na uovu katika dunia yetu hii. Katika somo lililopita tuliangalia mada inayosema ikiwa Mwenyezi Mungu ni mwenye rehema, mwenye upendo kwetu sisi wanadamu, kwa nini tunashuhudia vifo, ajali, majanga ya kutisha, vimbunga, matetemeko ya ardhi, magonjwa ya kutisha yanayomwandama mwanadamu, shida, tabu, huzuni iliyojaa katika uso wa dunia. Hivi vyote vilitoka wapi? Tuliona katika somo lililopita kwamba chanzo chake ni Shetani. Huyu Shetani ambaye alikuja kwa wazazi wetu Adam na Eva ama Adam na Hawa katika bustani ya Edeni na akawaongoza katika kuasi amri takatifu ya Mwenyezi Mungu. Hivyo katika kuasi amri ya Mwenyezi Mungu, laana ikaipata dunia hii. Na tuliondoka na swali katika somo lililopita kwamba ikiwa Ibilisi ndiye aliyeleta haya, huyu Ibilisi yeye alitoka wapi? Je, Mwenyezi Mungu alimuumba huyu Ibilisi ili aje kusumbua wanadamu? Kwa nini? Kwa nini Ibilisi anakuwa tishio? Dini zote tunaambiwa katika vitabu vitakatifu kwamba Shetani ni adui wetu. Kwa nini Mungu atuumbie adui huyu? Ama huyu adui alitoka wapi hasa? Hii ndiyo mada yetu ya leo. Tunataka kuangalia asili ya Shetani. Shetani alitoka wapi? Katika vitabu vitakatifu tutaangalia Biblia pamoja na Qur'ani takatifu inasema nini kuhusiana na chanzo cha mwovu Ibilisi. Moja kwa moja ningependa tuanze katika Biblia takatifu, maandiko matakatifu yaitwayo Biblia. Tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 tukianza aya ya 7 hadi ya 9, maandiko matakatifu yanasema kulikuwa na vita mbinguni. Mbinguni kwenyewe, kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mungu anapotawala, vita zahama iliwahi kutokea. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Tunaona kwamba kumbe vita inazuka mbinguni. Mikaeli, malaika mkuu wa Mungu, Mikaeli huyu anapambana na joka. Halafu joka naye ana malaika zake, wafuasi wake wanapambana, na vita vikapiganwa mbinguni. Kwa hiyo kumbe, ikiwa leo katika uso wa dunia kuna vita, ni kwa sababu kwanza kulikuwa na vita kule mbinguni, pale mahala ambapo Mwenyezi Mungu mwenyewe anatawala, pale mahala palipo na kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu, tayari kulichatokea vita. Ikiwa kuna chuki, ikiwa kuna uhasama, ikiwa kuna vita, ni kwa sababu kwanza kulitokea vita mbinguni. Neno la Mungu linaendelea kusema, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kumbe tunaona kwamba Ibilisi na yeye alikuwa na wafuasi wake, malaika zake. Halafu akapigana na Mikaeli, malaika mkuu mbinguni, naye na malaika zake. Kukawa na makundi mawili, majeshi mawili yanapigana. Sasa hoja ya msingi itakuwa bado hatujapata jibu. Huyu Shetani tayari tu kwamba anapigana vita kule mbinguni, yeye hasa alitoka wapi? Ndiyo hoja ya msingi. Yeye hasa Shetani alitoka wapi? Na hawa malaika anawapata wapi? Tuingie katika vitabu vitakatifu ili tuzame kwa undani zaidi kuangalia, kuendelea kuchunguza huyu Shetani ama Ibilisi alitoka wapi. Katika kitabu cha Ezekieli Tunapata maelezo ya kiumbe malaika mtukufu sana katika kitabu cha Ezekieli sura ya 28. Tuanze aya ya 13. Ezekieli sura ya 28 aya yenyewe ni ya 13. Ezekieli, kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura ya 28 aya ya 13 inaanza kusema, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Kinaelezwa kiumbe ambacho kilikuwa katika bustani ya Mungu, katika Edeni, bustani ya Mungu, na kwamba kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko cha kiumbe huyu. Akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Kiumbe anatajwa hapa aliyeumbwa kwa utukufu wa ajabu, kwa uzuri wa ajabu, na kwamba madini yamemfunika. Hata ninashindwa kusoma, ninashindwa kutaja madini haya, hata siyafahamu. Zumaridi yananishinda kusoma, baharamani, dhahabu, yaspi, yakuti, samawi ni vitu mi vya kufikirika, sivijui hivi, lakini ni madini ya ajabu. Huenda wachimba madini labda wanaochimba vito vya thamani labda wanajua, lakini nimesikia kuna rubi, kuna tanzanite. Haya ndio madini nayafahamu, nayasikia, lakini haya sijawahi kuyasikia, kuyaona. Ni madini mazuri, ni kiumbe ambaye anapendeza huyu. Hivi vitu vya thamani vimekuwa ndio kifuniko chake. Sikia anavyosema aya ya 14, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Neno hili kerubi maana yake ni aina ya malaika. Malaika wako safu safu, wako daraja daraja. Kuna makerubi, kuna maserafi. Makerubi wana mabawa sita. Mawili wanafunika kichwa, mawili wanafunika miguu, mawili wanapaa nayo. Lakini kuna malaika wenye mabawa manne. Kuna malaika wenye mabawa mawili. Sasa huyu ni kerubi. Kerubi ni malaika mkuu zaidi, mtukufu zaidi. Sasa anasema ni malaika afunikaye. Neno malaika afunikaye maana yake ni kwamba alikuwa anafunika kiti cha enzi cha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, anza aya 25, nenda mpaka ukamaliza kitabu hicho cha Kutoka, ingia katika kitabu cha Mambo ya Walawi, utaona Mwenyezi Mungu alipokuwa anamwambia Musa, nao naifanyie patakatifu ili nipate kukaa pamoja nao, sawa sawa na haya ninayokuonyesha. Akaonyeshwa Musa katika kiti cha enzi cha Mungu ambapo palikuwa na malaika wawili wanaofunika kiti cha enzi. Sasa unaposikia malaika afunikaye, maana yake ni kwamba ni malaika aliye karibu kabisa na Mwenyezi Mungu, ni malaika aliyekaribishwa kabisa, anayefunika kiti cha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana anaitwa malaika afunikaye. Sasa maandiko yanasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Sasa huyu malaika na uzuri wake huu ameumbwa mkamilifu, kumbe ni kiumbe mtakatifu mkamilifu, hana dosari, kama vile ambavyo tuliona mwanzo katika somo lililopita kwamba Mungu alipoumba viumbe vyake walikuwa ni wakamilifu, hakukuwa na kiumbe yeyote aliye na dosari, mwenye uovu. Lakini Biblia sasa inasema kwamba kumbe kuna kiumbe huyu ambaye ni malaika mkubwa sana, kerubi anayefunika katika kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu, na amewekwa katika Edeni, katika bustani ya Mungu. Anasema kwamba ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Ghafla kwa kiumbe huyu Kukaonekana uovu, kukatokea uovu ndani yake yeye mwenyewe, kukaota uovu ndani yake. Sasa tunahitaji kuchunguza ni uovu wa namna gani ulioota ndani yake. Lakini kabla hatujaenda, kwa sababu tunataka kuangalia mafundisho haya kwa mujibu wa Biblia na Korani, tuangalie mpaka hapa tulipofika. Tunaona kwamba kumbe kuna kiumbe ambaye alikuwa ni mkamilifu, mtukufu sana, na alikuwa amewekwa katika bustani ya Mwenyezi Mungu, kisha ndani yake kukaonekana uovu. Je, mafundisho ya Kiislamu, je, Qur'ani inasema nini? Je, kuna mahala ambapo tunaweza kupata dokezo la habari hizi? Pamoja nami hapa nina kitabu. Hii ni kitabu cha historia kilichoandikwa na mwanachuoni mkubwa sana anaitwa Imam Tabari, na kinaeleza historia ya mambo. Katika ukurasa wa 83 wa kitabu hiki kilichoandikwa na Imam Tabari, katika ukurasa wa 83 Tarikh Tabari, katika ukurasa wa 83 ninataka nisome ukurasa wa 83, inasema hivi. Nianze ukurasa wa 85. Ukurasa wa 85, hii ni hadithi ya Ibn Masud. Nasema, lama faraga Allahu azza wa jalla min halaki ma ahabba, zama Mwenyezi Mungu alipomaliza kuumba vile alivyotaka, astawa al-arshi, akastarehe katika arshi ama kiti chake cha enzi. Fajala ibilisa ala mulki samai dunia, akamjalia Ibilisi kuwa yeye ndiye mtawala wa mbingu za dunia. Wakana min kabilati min malaikati, alikuwa miongoni huyo Ibilisi wa kabila la malaika, yukalu lahumu aljinnu, alikuwa miongoni mwa kabila la malaika waliokuwa wakiitwa majini. Wa inama sumu jinnu lianahumu hazana aljannatu, na waliitwa majini kwa sababu wao walikuwa ni walinzi wa janati, yani pepo. Kwa hiyo jina hili jini linatokana na janat, ambalo janat ni pepo. Kwa hiyo hawa walikuwa ni walinzi wa pepo, ndio maana wakaitwa majini. Yeye Ibilisi alikuwa miongoni mwa hao majini, na kwamba majini ni kabila la malaika kule mbinguni kipindi hicho, waliokuwa walinzi, wamepewa jukumu la kulinda pepo, ndio maana jina lao likaitwa majini. Anasema wakana ibilisu maamulku hazinan, anasema yeye huyo Ibilisi ndiye alikuwa mfalme wa hao walinzi. Anasema fawaka fi sadirihi kibri, ikatokea katika kifua chake kiburi, ama moyoni mwake kukatokea kiburi. Wakala, akasema sasa Ibilisi, ma atwani lahu hadha ila limaziyatini, anasema Mwenyezi Mungu hakunipa haya isipokuwa ni kwa sababu ya uzuri wangu na ubora wangu. Ni kwa sababu mimi ni bora, mimi ni mzuri, ndiyo maana amenipa hii miliki. Kwa hiyo akaanza kujisifu huo uzuri wake. Lakini tunachoweza kuona sasa katika kitabu hiki ni kwamba kumbe kama ilivyosema Biblia kwamba huyu malaika huyu mkubwa huyu malaika mtukufu huyu aliyekuwa karibu kabisa na Mwenyezi Mungu, anasema kwamba ndani yake ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulionekana ndani yako. Tumeona katika kitabu hiki pia inasema kwamba ndani ya Ibilisi kulitokea kiburi, uovu ulionekana ndani yake. Biblia inasema kwamba Alikuwa katika bustani ya Eden. Ngoja nirudie, ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Huku tumesoma pia anasema kwamba alikuwa katika bustani, ama neno la Kiarabu lililotumika hapa ni jannat. Hii jannat ni bustani, na neno hilo hilo limetumika kwamba alikuwa kwenye bustani, lakini ni kwamba katika bustani hiyo alikuwa pamoja na malaika wengine, yeye akawa ndio mkubwa, mtawala, alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mmiliki, alikuwa ni mtawala wa malaika wale ambao ni walinzi ama wanaotunza bustani hiyo. Na kwa hiyo, kwa sababu ya ukuu huo, uzuri huo, kwa mujibu wa Tabari, anasema kwamba yeye moyoni mwake kukatokea kiburi kwa uzuri aliyokuwa nao, kwamba Mwenyezi Mungu hakumfanya awe tu na ni mfalme ama mmiliki ama mkuu wa malaika wengine, lakini ni kwa sababu ya ule uzuri alionao, kwa sababu ya ubora alionao, ndio maana amefanywa kuwa mkuu. Kwa hiyo akaanza kujiona, akaanza kujisifu. Sasa Biblia inasema kwamba ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Uovu ulionekana ndani yake yeye mwenyewe. Na tumeona pia kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu ni kwamba uovu ulionekana ndani yake yeye mwenyewe. Lakini hoja ya msingi sasa itakuwa ni kwamba ni uovu gani huo ambao ulionekana ndani ya Ibilisi? Ni nini kilichomsababisha? Alikuwa na uovu gani? Na ndio twende moja kwa moja katika kitabu cha Isaya sura ya 14 aya ya 12, itatuambia uovu ambao ulikuwemo ndani ya Ibilisi. Nini kilitokea? Isaya sura ya 14 aya yenyewe ni ya 12. 14:12 anasema hivi, anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota. Unaposikia Biblia ikasema nyota, kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya 20, nyota ni malaika. Sasa kwa hiyo kumbe kulikuwa na malaika huyu mtukufu huyu alianguka. Nini kilimwangusha? Kosa gani lilimleteleza kuanguka? Anasema jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Haya anajisemea moyoni mwake, haya anajisemea kifuani mwake. Imam Tabari anatuambia kwamba fawaqa fi sadrihi, katika moyoni mwake, katika kifua chake ikaonekana kiburi. Hiki ni kiburi. Shetani huyu malaika hajawa shetani bado, ni malaika. Kwa kweli Biblia inasema jina lake aliitwa Lucifer, maana yake ni mbeba nuru, mwangazaji. Alikuwa ni mwangazaji, ni malaika mtukufu. Huyu malaika mtukufu anaanza kupata kiburi, na kiburi ni cha kutaka kufanana na Mungu, cha kutaka kujifananisha na Mungu. Anasema nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, yani kuliko malaika wa Mungu, katika pande za mwisho ya kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Yeye aliye juu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu malaika mtukufu huyu, kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu ya uzuri wake aliyoumbwa nao, akataka afanane na Mwenyezi Mungu. Akataka afanane na Mwenyezi Mungu. Hii ndio ubaya aliyokuwa nao. Huu ndio ubaya, uovu ulioonekana ndani yake. Anasema kwamba ulikuwa mkamilifu katika njia zako toka siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Uovu gani? Uovu wa kujipendeza yeye mwenyewe, uovu wa kujitukuza yeye mwenyewe, uovu wa kutaka kufanana na Mungu. Tuliona katika somo la kwanza kwamba dhambi hiyo hiyo Ndiyo aliyoibeba akaja kuipandikiza kwa Eva. Anamwambia kwamba mkila matunda haya mtafumbuliwa macho, mtakuwa wenye kujua mema na mabaya, mtafanana na Mungu. Kwa hiyo hii ndiyo tamanio lake, kwamba anataka afanane na Mungu, na huu ni uovu, kutamani kufanana na Mungu. Hii ni sawa na kusema kwamba anataka ampindue Mungu katika kiti cha enzi na yeye ndiye awe mtawala. Dhambi iliyokuwa ndani ya huyo malaika ama uovu uliokuwa ndani ya huyo malaika, tunaona kwamba ni ile kitendo cha kutaka kufanana na Mungu, aabudiwe, awe kama Mungu. Hii dhana ama hili wazo la kutaka kuwa kama Mungu ndilo ambalo lilimwangusha huyu malaika. Tuangalie katika Qur'ani. Je, dhana hii inakubali? Je, Qur'ani inawafiki dhana hii? Katika sura ya 21, sura ya 21 aya ya 29, sura ya 21 ndani ya Qur'ani aya yenyewe ni ya 29, inasema hivi. Sura ya 21 aya ya 29 anasema, na yeyote miongoni mwao atakayesema mimi ni Mungu badala yake, basi tutamlipa Jahannam, na hivyo ndivyo tunavyowalipa madhalimu. Tafsiri Imam Tabari tena katika tafsiri ya aya hiyo, tunapoangalia katika sura katika ukurasa wa 85 wa kitabu hiki Tarikh Tabari ambacho tunaendelea nacho, anasema hivi. Hii ni hadithi ya Ibn Juraij, anasema waman yaqul minhum inni ilahu min dunihi qala. Huyo Ibn Juraij anatafsiri aya hii. Qala Ibn Juraij, man yaqul min malaikati inni ilahu min dunihi falam yakuluhu illa Ibilisi. Anasema yeye yeyote anayesema miongoni mwao kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, hakusema hayo isipokuwa Ibilisi. Daa ila ibadati nafsihi, yeye Ibilisi alidai ibada kwa nafsi yake. Fanazarati hadha layati fi Ibilisi. Kwa hiyo aya hii ilishuka kwa ajili ya Ibilisi, kwamba yeye Ibilisi ndiye aliyedai ya kwamba mimi ni badala ya Mwenyezi Mungu, mimi ni badala ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumbe ndio kumbe Ibilisi ndiye yeye aliyekuwa anadai kwamba mimi ni badala ya Mwenyezi Mungu. Hadithi nyingine imenukuliwa na Imam Tabari, hii ni hadithi ya Qatada, waman yakulu minhum inni ilahu min dunihi. Kumbe aya hiyo inakusudia Ibilisi. Ibilisi ndiye aliyedai kwamba yeye ndiye anapashwa kuabudiwa kama Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi, kumbe kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa Biblia, tatizo lililomkumba Ibilisi ni kwamba yeye alitaka kujifananisha na Mungu. Anasema nitafanana naye aliye juu, kwa maana ya kwamba afanane na Mwenyezi Mungu ili naye aabudiwe kama Mwenyezi Mungu. Sasa wakati Ibilisi anadai jambo hili, ni nini kilitokea? Jambo moja likaanza kutokea kwa Ibilisi. Sikiliza, akaanza kushawishi malaika wengine kule mbinguni ili wawe upande wake, ili wakubali mamlaka yake, ili wakubali madaraka yake, ili wakubali ukuu wake, wamwabudu yeye, na kwamba awageuze malaika kutomwabudu Mwenyezi Mungu ili wamwabudu yeye, kwa sababu yeye ndiye alianza kudai kuabudiwa. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kinaeleza sasa jambo Baada ya jambo hili kuingia moyoni mwa Ibilisi, halikuishia kwake. Hatua iliyofuata ni kuendelea kuwashawishi malaika wengine. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 3 inasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu. Joka tumeshaambiwa ni Shetani. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe huyu Ibilisi akaanza kushawishi. Tumesema kwamba Biblia inasema kwamba mkia wake wakokota theluthi ya nyota. Tumesema nyota ni malaika. Kwa hiyo ina maana theluthi ya malaika kule mbinguni akawakokota wawe upande wake, akawashawishi wawe upande wake. Na theluthi ya malaika ni malaika wangapi hawa? Ni malaika wengi mno. Tungeleta sensa ama tupige idadi ya malaika, ungegundua kwamba hii theluthi ni malaika wengi mno. Katika kitabu cha Ufunuo, angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 5 inasema hivi: nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu. Yohana anaonyeshwa kundi kubwa la malaika na anasema eti idadi yao, hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara elfu mara elfu. Hii siyo hesabu ya kawaida. Hii ni lugha ya mtu aliyeshindwa kujua idadi. Maana nyingine tu ni kwamba Yohana angetuambia kwa ufupi kwamba hawahesabiki. 10,000 mara 10,000 mara elfu mara elfu ni idadi kubwa isiyohesabika. Huyu ni Yohana, lakini Daniel naye alipata nafasi ya kuonyeshwa na Mungu kule mbinguni. Sikiliza yeye anavyosema idadi ya malaika wako wangapi? Katika Ufunuo sura ya Daniel sura ya 7 aya ya 10, na mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Elfu elfu mara 10,000 mara 10,000, yani ni idadi isiyohesabika. Hii unaposema mtu anasema elfu mara elfu mara 10,000 mara 10,000 ni idadi isiyohesabika. Sasa sikiliza, katika idadi isiyohesabika ya malaika, halafu shetani yeye akachukua akawashawishi theluthi ya hao wasiohesabika. Ni malaika wangapi? Kwa hiyo malaika wengi wakawa upande wa Ibilisi, wakasimama wakamkubalia Ibilisi. Na hapo ndipo tunapoambiwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ile aya tuliyoanza nayo kwamba baada ya jambo hilo sasa kutokea, Ibilisi ama huyu Lucifer sasa ameshabadilika jina lake, amekuwa joka, amekuwa shetani huyu, amekokota malaika wote wa hawa theluthi upande wake, wamemtii, na sasa wakaanza mapambano. Mapambano yakaanza kule mbinguni. Biblia inasema, na anasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, nirudie ile aya tuliyoanza nayo, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya Ibilisi kuchukua hilo jeshi kubwa la malaika, theluthi nzima ya malaika, tumeona ni malaika wasiohesabika, ni wengi mno, na hawa sasa wakawa upande wake, na ndivyo kukatokea vita kule mbinguni. Habari njema ni kwamba Ibilisi hakushinda, akatupwa pamoja na jeshi lake lote la malaika. Ni wengi mno, hili jeshi la malaika ni wengi mno, wakatupwa. Hawa malaika wa shetani hawa ndio wale kitabu hiki tumesoma kinasema ni kabila la malaika wanaoitwa majini. Wanaitwa majini. Na kwa nini wanaitwa majini? Kwa sababu jini ni neno lililotokana ni jina lililotokana na neno janati, yani pepo.
Walikuwa ni walinzi wa pepo, na ndio maana wakaitwa majini kwa mujibu wa kitabu hiki. Na kwa sababu hiyo wao pamoja na mkubwa wao aliokuwa kiongozi wao wakatupwa hata nchi baada ya kuwa wamemwasi Mwenyezi Mungu. Na hawa ndio wameujaza ulimwengu huu, hawa ndio wanaoleta fitina katika ulimwengu huu, hawa ndio wanaogonganisha watu katika ulimwengu huu. Vita vilianza mbinguni na sasa viko hapa duniani. Uwanja huu umegeuka sasa kuwa ni uwanja wa mapambano, vita vinapiganwa hapa. Ibilisi analeta fitina kwa watu, yeye ndiye anagombanisha watu, analeta ugomvi baina ya nchi na nchi, analeta ugomvi baina ya mama na baba, analeta ugomvi baina ya watoto na wazazi, analeta ugomvi katika jamii, analeta fitina, alimradi tu Ibilisi ametupwa hapa akiwa na hasira kwa sababu ya kushindwa. Sikiliza aya 10 inaendelea kusema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ibilisi ametupwa hapa, lakini habari njema ni kwamba tumepewa silaha ya kumshinda huyu Ibilisi, na silaha si nyingine, anasema ni damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda ni maandiko matakatifu. Kupitia Biblia ndio tunaweza tukamshinda shetani. Kupitia maandiko matakatifu ndio tunaweza tukamshinda shetani. Lakini jambo la pili ni kwamba kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu tunamshinda shetani. Sasa katika somo lililopita tulisema kwamba Ibilisi anajua ushindi wetu unapatikana wapi, na kwa sababu hiyo atalenga pale pale ambapo panatuletea ushindi, kuhafifisha nguvu ya ushindi. Ibilisi anajua kwamba mara tu watu watakaposoma neno hili watamshinda. Hivyo atainua watu ambao wataleta kuhafifisha maandiko matakatifu, kuhafifisha neno la ushuhuda. Watatokea watu ambao unaweza ukadhani kwamba ni ndugu yako ama rafiki yako unayemfahamu ama mtu unayemfahamu, ukadhani ndiyo yeye, lakini kumbe ni Ibilisi aliyevaa ngozi, aliyevaa mwili wa rafiki yako. Nadhani ni rafiki yako anasema hivyo, kumbe ni Ibilisi mwenyewe. Atakuja na kuambia, hii Biblia imetiwa mikono, hii Biblia haiaminiki tena, hii sio neno la Mungu, hii ni maneno ya wanadamu tu haya, haya ni mambo hayaaminiki haya, haya ni maandiko, maneno ya Paulo tu haya, haya ni maneno ya mwanadamu tu haya, ili wewe imani yako iwe hafifu katika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Na kwa njia hiyo, kwa sababu utaacha kusoma maandiko matakatifu, tayari silaha moja umeshapoteza. Lakini jambo la pili, damu ya Yesu inaleta ushindi. Atakuja atakwambia kwamba Yesu hakufa msalabani, Yesu hakumwaga damu. Atahafifisha imani yako juu ya damu ya Yesu Kristo inayoleta ushindi, kwa sababu tuko katika pambano, katika msuguano huu, na hivyo lazima tuwe waangalifu. Tumeambiwa ili tumshinde shetani ni kupitia damu ya Yesu Kristo, kumwamini Yesu kama alikufa kwa ajili ya dhambi yetu, kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, atatupatia ushindi. Lakini kuendelea kuyasoma maandiko matakatifu, anasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na nchi, nanyi mkaao humo. Anasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ibilisi anayo ghadhabu nyingi. Ibilisi ni kama simba aungurumaye. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 aya 8 anasema Ibilisi ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu ammeze, anajua ana wakati mchache. Na huyu ndio amekuwa adui yetu mkubwa. Tutamshinda kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la ushuhuda peke yake. Sasa angalia, hoja ya msingi hapa ni kwamba ametupa pamoja na malaika zake. Hawa malaika wanaitwa majini kwa sababu Ibilisi alikuwa ni malaika miongoni mwa kabila la malaika wanaoitwa majini, ambao ni walinzi wa pepo. Wametupwa na malaika zake, wanaitwa majini. Qur'ani pia nayo inakubaliana na dhana hii ya kwamba hawa walifukuzwa kule mbinguni, walitupwa, walifukuzwa mbinguni. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 72 inaitwa Suratul Jini, yani sura nzima ni sura ya inaitwa kwa jina la majini hao. Anasema katika 72 ukianza aya ya kwanza inasema hivi, aya ya kwanza: sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia na likasema, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Aya ya 8 anasema, nasi tuliigusa mbingu tukaiona imejaa walinzi wenye nguvu na vimondo, na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza, lakini sasa anayetaka kusikiliza atakuta kimondo kinamvizia. Anasema majini yenyewe yanajitangaza, anasema kwamba sisi bana tulikuwa mbinguni, tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao, sasa tumefukuzwa. Kila anayetaka kwenda huko sasa hivi anapondwa na vimondo. Tumefukuzwa. Yaani wamefukuzwa kama Biblia inavyosema walifukuzwa, na ndivyo pia Qur'ani inasema walifukuzwa kule mbinguni, walifukuzwa wakatupwa hapa. Wako wengi wametupwa hapa. Lazima tuchukue tahadhari. Vitabu vitakatifu vinatuambia kuchukua tahadhari juu ya Ibilisi na malaika zake, mapepo wabaya, yaani majini hawa wabaya hawa. Katika kitabu cha katika Biblia, kitabu cha Waefeso sura ya 6, Biblia inatuonya, inatuasa. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wako pepo wabaya, majini haya ni mengi mno, idadi tumeona ni nyingi mno. Malaika ambao hawahesabiki walichukuliwa theluthi nzima. Ni mapepo, ni jeshi kubwa. Tunaonywa na vitabu vitakatifu tu kwamba tujihadhari na hili jeshi kubwa. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tuko katika vita, katika pambano kubwa, wapendwa. Rafiki yangu, tuko katika pambano. Ushindi pekee unapatikana katika damu ya Yesu Kristo, kwa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ushindi pekee unapatikana kwa kuyasoma maandiko matakatifu, neno la Mungu, Biblia peke yake. Usikubali mtu atakapokuhafifisha juu ya Biblia, atakapokuhafifisha katika kifo cha Yesu katika msalaba wa Kalvari. Hivi ndivyo vinaleta ushindi kwa mujibu wa vitabu vitakatifu. Kwa hiyo somo hili la leo limetuelekeza namna ambavyo Ibilisi alianguka. Alikuwa ni malaika mtukufu kule mbinguni. Ndani ya moyo wake kukatokea kiburi kwa sababu ya utukufu wake, na ndani ya moyo wake kukajaa kiburi cha kutaka kuabudiwa. Akataka kufanana na Mungu, akataka kupindua serikali ya Mungu, akajitukuza kuwa kama yeye kuwa ni Mungu. Vitabu vyote vitakatifu vimetuonyesha kwamba jambo hilo ndio lililotokea, na mwisho wa wakati Ibilisi akatupwa pamoja na majeshi yake yaliyokubali. Katika wakati huu tunaishi katika nyakati za pambano, lazima tujihadhari. Mpendwa msikilizaji, ninakushukuru sana kwa kuendelea kufuatana pamoja nami. Katika somo linalokuja tutaangalia baada ya shetani sasa kutupwa, baada ya kuwa yuko hapa duniani, ni fitina gani anaileta kwa wanadamu, ni hila gani Ibilisi anaileta kwa wanadamu. Tutaangalia hadaa anazozitumia Ibilisi ili kuendelea kutukosesha katika njia ya uzima, ili kuendelea kuwakosesha wanadamu. Tunataka kuangalia hasa hasa siri hizi za pambano hili kubwa kabisa ambalo lilianzia mbinguni. Mwisho wake ushindi ni hakika tumepewa. Nini siri ya kushinda pambano hili? Tutakapozijua hila za mwovu Ibilisi, ni rahisi basi kushinda katika pambano hili. Niendelee kukaribisha msikilizaji wangu. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatana pamoja nami katika vipindi hivi, lakini nikusihi usisahau kubonyeza kile kitufe cha kusubscribe na kisha bonyeza kitufe cha kengele ili kila mara nitakapokuwa nikiposti masomo haya tuweze kufuatana pamoja nami. Lakini nikukaribishe pia, kama una swali andika katika upande wa comment, jadili.
Kama una jambo la kuchangia, changia tu kwa uhuru. Kama hujaelewa mahala popote uliza, ili tuendelee kuwasiliana kwa pamoja. Na mwisho wa wakati tuweke mambo haya bayana na kuzijua, kuziweka wazi hila za mwovu Ibilisi, ambaye ndio vitabu vinatuambia ni adui yetu mkubwa kabisa. Bwana akubariki sana kwa kuendelea kufuatana pamoja nami katika jina la Yesu Kristo, amina.